Yaani hata Biblia tena inatuambia kusema kwamba mtu anapotembea na nabii naye atakuwa nabii.
Mm. Naam.
Yaani mtu anapotembea na mwinjilisti naye atakuwa mwinjilisti.
Wow.
Ukitembea vile vile na mkunywa pombe nao utakuwa mkunywa pombe.
Na mkunywa pombe mlevi.
Unaelewa?
Naam.
Yaani tusichangamane nao, ni kuwakimbia. Unaona huyu ni mlevi, hata ni mkubwa wako, hata ni mtu gani,
Okay. Yeah. Yeah, atakuelekeza zile njia zile zile.
unamwambia mimi sitaki.
Yeah.
Kwa majina ninaitwa Evangelist BYAMS Kabiya kutokea DRC Congo. Ya, mimi ni mwinjilisti ambaye ninaitangaza Injili kama vile ilivyoandikwa na Mathayo 28. Utakuta Yesu akisema kwamba twendeni ulimwenguni popote tukaitangaze Injili na kuwabatiza wote ambao watakaoliamini Injili. Ndio maana leo nimekuja kwenye mtandao ama kwenye internet ili twende tunalisikiliza Injili kuhusu mambo ambayo nitakuwa nikiyazungumza madogo madogo.
Naam, asante sana wapenda watazamaji. Leo tunakuja mbele zenu kuwahudumia na kuwatarishia mahubiri kutoka kwa pasta ambaye mnamuona hapo mbele, na leo tumemtembelea katika ofisini mwake. Naamini ya kwamba leo utabarikiwa na Mungu atazidi kukubariki mahali pote ulipo.
Leo nimekuja huku Tanzania kuja kusalimu wachungaji wenzangu, waevangelist wenzangu, yani kihuduma tu.
Naam. Naam. Yep.
Ikiwa niko hapa si ofisini mwangu hapana, ila ni ofisini mwa mwenzangu ambaye anaitwa Prophet Charles.
Naam, naam. Yep.
Ya, asante sana.
Naam. Kwa hiyo sijui una mada gani ya kutuelezea siku ya leo au huduma ya mahubiri ambayo umetayarisha kwa siku ya leo?
Ya, asante sana.
Naam.
Kuna kitu ambacho nilikuta hapa Tanzania, kuna watu wengi ambao wanatumia mvinyo sana, wakijidai kusema kwamba kunywa pombe si dhambi, ila nilikuwa nikiambia watu kusema kwamba, na ninazoea kusema kwa vijana kwamba kutumia kileo si sahihi kabisa, si vizuri.
Naam. Naam. Yeah. Mm.
Kuna madhara na pombe inamfanya mtu asiingie hata akaona ufalme wa mbingu.
Naam. Tuelekeze hayo mashida au madhara au kesi za pombe. Mtu akinywa pombe huwa anatumia au anajielekeza kwenye hasara gani?
Kitu cha kwanza, sisi sote hapa kama vile Wakristo tunalilia kwenda mbinguni na tunatarajia kwamba tutaona ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa na ikiwa tunatarajia kusema kwamba tutaona ufalme wa Mungu, watu wengi wanasahau ya kwamba pombe nayo iko miongoni mwa mambo ambayo itakayowafanya wasione ufalme wa Mungu.
Naam. Sasa katika maswali naweza kuwa na maswali kadhaa kupitia kilevi, sababu watu wengi wanaitumia na watu wengi wanakunywa pombe. Tuzungumzie hivyo. Na leo kama unakuja kutuambia pombe ni dhambi, labda unaweza kutufafanulia zaidi kupitia maandiko matakatifu.
Yeah.
Sijui kama kuna aina au unasemaje ulevi ni dhambi na kwa nini?
Asante sana. Asante sana.
Naam.
Unajua watu wengi wanadhani ya kwamba dhambi ni zile ambazo walizozisema kwenye amri 10 tu.
Naam. Mm. Naam.
Ila tutakapochunguza kabisa vizuri kwenye Biblia tunakuta ya kwamba dhambi inamfanya mtu asiingie mbinguni.
Wow. Naam.
Na ikiwa dhambi inamfanya mtu asiingie mbinguni, utakaposoma vile vile kwenye Wagalatia 5 mstari wake wa 19 hadi 20 pale na moja, utashuka inakwambia na watu ama matunda ya mwili ama watu ambao hawataingia mbinguni ni kama na hawa.
Mm. Wow. Mm. Mm. Naam.
Utakuta ndani kunaandikwa na walevi. Yaani mtu ambaye anayetumia mvinyo ama mlevi hawezi akaingia kwenye ufalme wa Mungu.
Naam. Naam.
Yaani yule ni wa shetani. Ya, yule ni wa shetani kabisa.
Ya, ina maana wakunywa pombe hawatoingia ufalme wa mbingu.
Wale kabisa hawawezi wakaurithi ufalme wa Mungu.
Naam, Pastor, tunashukuru sana. Na leo mada hii ya pombe nawaza ni kesi ambayo inakuwa imeharibu au watu wengi wanaitumia katika dunia hii.
Yeah.
Sijui je, kuna hasara au madhara yoyote kuhusu pombe?
Yes. Pombe ina madhara zake.
Naam.
Ina kasoro ambazo inamletea mtu, yani pombe si nzuri kabisa hata kwenye afya. Na kuna mambo kama vile saba ambazo pombe
Mm. Mm.
unaweza hawezi hasara zake kama vile saba hivi.
Yep.
Ama saba hivi ambazo zinamkuta mtu anapotumia pombe.
Mm.
Akiwa mlevi. Walevi, yeah.
Sasa hapo hapo ninakuwa na swali la pili linalozungumzia, je, unaweza kututafutia au kutueleza madhara, hasara, tatizo, problem za pombe?
Asante. Asante sana.
Naam.
Ninafurahi sana mtangazaji kwa sababu umeniletea mada nzuri zaidi ambayo ninaipenda zaidi.
Naam, naam.
Na kuhusu pombe, kiukweli ina madhara zake kama vile saba.
Naam.
Na watu wanashindwa kuelewa kanisani. Wanapoingia kanisani, unakuta mtu anaingia kanisani, anarudi, anakuja baada ya siku ambayo sio ya kanisa, anakunywa mvinyo, anatumia pombe akisema nimeburudisha mwili, unaona?
Naam. Wow. Naam.
Ila kwa kila yoyote ambaye anajua ni Mkristo si sahihi kabisa.
Mm.
Ya kwanza, mtu ambaye anakunywa pombe anaishi kwa matusi, anatusi watu.
Naam. Hiyo kweli. Yes.
Ukisoma hata kwenye Efeso 4:29 utaelewa.
Yeah. Naam.
Mtu akinywa pombe tu akiwa mlevi anatusi watu kiolela, yani hata mchungaji anaweza kumtusi.
Na zaidi huona anazungumza sana.
Anazungumza sana, unaelewa?
Yeah.
Na Biblia inatukataza tusiwe watu wa kutusi watu, unaelewa?
Yeah, yeah. Naam.
Yani unaona mtu unasema huyu sijui ni hivi, si vizuri kabisa.
Naam.
Yeah.
Hayo nimeelewa ya kwamba tukio la kwanza au masara ya kwanza ni kusema sana na kutusi watu kiolela bila hata kuwa na haya yoyote.
Yeah. Kutusi watu. Asante sana. Yeah.
Sasa sijui tukio la pili, labda madhara ya pili.
Mtu ya pili, mtu anapokunywa pombe anakuwa anajivuna sana.
Naam. Naam. Majivuno ya.
Majivuno, yeah.
Yeah.
Majivuno.
Wow.
Unaona, mtu anaweza kuwa hana kitu, anajivunia kitu ambacho si cha kwake na ni dhambi.
Naam. Naam. Naam.
Ukisoma Methali 22 mstari wa 10 ama mstari 27 utaelewa majivuno ni dhambi, ndugu yangu.
Mm. Naam. Wow.
Na wowote ambaye anayejivuna anatenda dhambi.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Yep.
Yeah. Yale mambo kabisa kuwa yanatokea kwa watu na kwa ulevi zaidi.
Yanatokea kwa mlevi.
Mtu anapolewa anajivuna, anajitapia vitu ambavyo si vya kwake, nyumba, gari, unaelewa vile?
Yep, yep. Mm. Naam. Oh my God. Yes.
Yeah. Yale ni madhara ya pili.
Ah, sasa labda ni hayo mawili tu peke yake.
Asante sana. Yako saba.
Sijui.
Yako saba.
Nimeelewa ya kwanza mtu huwa anazungumza sana, anatusi watu.
Yeah.
Cha pili huwa anajivuna sana, majivuno inapanda sana.
Anajivuna sana. Yeah.
Ina maana kwenye majivuno kuwa na kiburi pia.
Ndiyo.
Sasa sijui kuna nyingine au maana nimezungumza kuna saba hivyo.
Ya, na kama vile ya tatu, hasara ya tatu, mtu anapokunywa pombe anazoea kujiacha uchi.
Ya tatu, hasara ya tatu kwa wakunywa pombe. Naam. Yep.
Unaelewa?
Naam.
Unaweza kunywa pombe unajikuta umelewa kabisa, unakuwa mlevi, na unakuta watu wanakaa hivi sehemu fulani hivi, unawaza kwamba hakuna watu pale, unaona, kwa sababu umepoteza nani, ufahamu, unakuja unakojoa mbele ya wale watu.
Mm. Naam. Yeah, yeah. Ufahamu. Naam.
Mimi nakumbuka kipindi moja nilikuwa ninakaa sehemu fulani hivi, tulikuwa kule DRC, nikaona mtu, tulikuwa na wake pale, tunakaa tukidili pale, yani tunaongea, tunazungumza swali yenu ya Tanzania si ni shida.
Naam. Mm. Yep. Mnazungumza mazungumzo. Yeah. Naam.
Sasa wakati tulikuwa tunazungumza pale, kukakuja papa moja, baba wa makamu kabisa.
Naam.
Yule baba alipofika na akaanza kojoa mbele karibu yetu.
Naam. Karibu yenu.
Sasa anakuja, kulikuwa mti hivi, anakuja anakojoa pale, anakuja anakojoa, anakuja anakojoa, mara tatu.
You. Yep. Naam. Mm.
Na wakati alipokuwa anakuja anakojoa, mimi ikanihuzunisha sana kama vile mzazi, nikasema no, ni afadhali niende nikamuulize mzazi, kwa sababu gani umekojoa mbele yetu?
Naam.
Akasema mtoto sikuwa najua kama mpo pale. Na kansa tena kunitusi, na kama muliniona basi haina shida, mtafanya aje?
Yep.
Mulibandua, unaelewa?
Yep, naelewa.
Yani ulevi inamfanya mtu kubaki uchi mbele ya watoto. Na mtu anapobaki uchi anakuwa anadharaulisha watu. Yeah.
Hiyo tukio tumelitambua, tukio la tatu, kujiweka utupu au kujiachia, kusahau ya kwamba kuna watu na mtu hupoteza ufahamu na kujikuta sehemu za watu, huwa anafanya mambo ambayo isiyoeleweka, haswa sana sana kujikuta utupu au uchi.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Uchi mbele za watu. Ukiangalia hata kwenye Biblia Mwanzo kuna kenda utakuta nani, najua Nuhu alibaki uchi.
Yeah. Naam, naam. Naam. Yep.
Alijiacha uchi.
Nuhu akajikuta uchi, why? Na ni mtumishi wa Mungu.
Tunaweza tukasoma alijifanyia mvinyo, baada ya kujifanyia mvinyo akalewa mpaka akajikuta uchi mbele ya watu zake.
Naam. Yeah. Mm. Naam. Oh, yo, pole sana, pole sana.
Unaelewa? Asante, asante.
Aha, la nne naona tunaelekea kusaba hivi, lakini tuko kwenye upande wa nne.
Si tunaweza tukaachia pale.
Hasara. No, tunahitaji tujue hasara zote za pombe.
Yaani unataka tumalize?
Kwa wale wa kunywa pombe waache, watubu.
Hawawezi wakatubu kwa sababu wameshafungwa na shetani.
Mm.
Unajua mtu anapofungwa na shetani ndo wanapompatia maji, kama maji hapa sasa, Tumia maji, anakuambia hivi mimi sijakunywa mvinyo, yani sijisikii sawa.
Naam. Naam. Yeah, naam. Yaani sijasikia fresh.
Sijajisikia fresh, lazima tu ninywe mvinyo, yani nitakapopiga kama chupa mbili, kule kwetu tunaita bouteille.
Yep.
Unaona? Nikipiga deux bouteilles, trois bouteilles, najisikia afadhali. Si unaona?
Naam.
Amefungwa.
Yep.
Yeah.
Yep.
Yani amekuwa amefungwa. Yani hata Biblia tena inatuambia kusema kwamba mtu anapotembea na nabii naye atakuwa nabii.
Naam.
Yaani mtu anapotembea na mwinjilisti naye atakuwa mwinjilisti.
Wow.
Ukitembea vile vile na mkunywa pombe nao utakuwa mkunywa pombe.
Na mkunywa pombe mlevi.
Unaelewa?
Naam.
Yaani tusichangamane nao, ni kuwakimbia. Unaona huyu ni mlevi, hata ni mkubwa wako, hata ni mtu gani.
Okay. Yeah. Yeah, atakuelekeza zile njia zile zile.
Unamwambia mimi sitaki.
Yeah.
Yaani
Kuna kuwa style ambao wanatumia, wanakuambia kama uko Mwanza mwaka, so wanakuanza pamoja na mfuniko.
aya. Na mfuniko unakunywa, unaelewa?
Mfuniko unakuja glesi moja, chupa moja inakuwa chupa 10, inakuwa unatumia
Asante sana. Ndio. Unakuwa unatumia na kwa kawaida kwako kila wakati.
kawaida. Naam, naam. Naam, nimesikia hapo karibuni umezungumza ya kwamba katika ufalme wa mbinguni au paradiso hawatoingia wakunywa pombe.
Yeah. Yes. Yes.
Sijui una mafafanuzi.
Hawataingia kabisa.
Why? Kwa nini?
Wagalatia inasema ya kwamba walevi hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu kwa sababu kuna masara ya walevi.
Naam. Naam. Naam.
Na ile hasara ya ulevi ndio inawafanya wasiingie kwenye ufalme wa Mungu.
Naam.
Unaelewa?
Naam. Hapa karibuni tumesikia tena unazungumza ya kwamba kuwa na rafiki mlevi au mtu akiwa na rafiki yake mlevi inatokea nini?
Mtu akiwa na rafiki ambaye ni mlevi naye anatokea
Mnywa pombe yani. Yep.
ye naye mwisho anakuwa mlevi tu. Asante. Kwa sababu Biblia inasema mtu ambaye anayetembea na wapole naye atakuwa mpole.
Why? Why? Kwa nini? Naam. Naam.
Unaelewa?
Naam.
Yaani ukitembea na mlevi na mwizi na wewe utakuwa vile vile kama yeye.
Na mwizi ya mwizi. Naam.
Unaelewa?
Kutembea na mrozi Aya, naelewa.
Utakuwa mchawi vile mlozi. Yeah.
Yani kutembea hata pia na mkunywa pombe.
Ndio, utakuwa mkunywa pombe na wewe.
Kesho utakuwa mkunywa pombe.
Ndio.
Na ujumbe wa mwisho kupitia shauri hii na mahubiri ambayo umetutolea ya ulevi ni kosa au ni dhambi?
Ni dhambi.
Why?
Ni dhambi, kunywa ni dhambi.
Ni dhambi. Naam.
Kwanza kuna wengine walisema mbona Isaya ndo alikuwa akiwaambia watu.
Naam.
Na kwa kuwa hamtaki kusikia basi munywe, mlewe, mtapike muujiza. Yaani pale alimesha washauria watu hawashikiki, ndio anawaambia mkunywe, ulewe, utapike.
Naam.
Na kama ni kuvua manguo ujifanye vyote vyenye unajisikia kwa sababu hawataki kushikika.
Naam. Naam.
Unaelewa?
Naam.
Haya. Kama vile wewe Mkristo mwenzangu, ikiwa bado haujaanza kunywa ni lazima usichangamane na walevi.
Naam. Naam.
Yeah.
Oh, asante sana.
Asante.
Kweli umetuzungumzia mambo mazuri sababu tukitizama hii dosari au kosa la ulevi limetawala katika dunia.
Yeah.
Na hivyo tunashukuru sana kwa mahubiri matamu kupitia ulevi au pombe ni dhambi.
Zaidi.
Tunasema Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu azidi kubariki mpendwa mtazamaji. Tunasema chao chao.